Ongeza ndugu zetu wa Kenya wanatusaidia hapa.
Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu niwapashe yale ambayo yanazidi kutendeka. Kama wewe ni mgeni, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele. Hiyo ndiyo njia moja ya kuweza kujiunga na sisi. Vile vile kuna wale ambao wanasema kwamba ingekuwa ni bora utuwekee nambari hapo. Kuna wale ambao wanataka maybe kunisapoti credit kidogo, angalau kipindi ambapo naendelea kuwahabarisha, hamna tatizo, nitachapisha nambari hapo. Kama unahisi kunisapoti ni sawa. Karibu tusonge mbele. Wakenya wameamua kwamba tatizo ambalo linawakumba Watanzania, tatizo la Samia Suluhu kuongoza kiudikteta, halitakuwa swala la Tanzania peke yake, na wao wataingia kati ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa msaada pale ambapo wanaweza. Kipindi ambapo tunaongea sasa hivi, nimeweza kupokea kanda kutoka Tanzania ambayo inaonyesha Wakenya wameweza kuingia Tanzania na kusaidia Watanzania kuwasha moto ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamtoa mamlakani Samia Suluhu mwenye aliweza kujitangaza kama mshindi. Kumbuka kwamba bado Watanzania wanazidi kuuliza hizi kura ambazo Samia Suluhu aliweza kutangaza kwamba alizipata, je, alitoa wapi hizo kura? Ndilo swali ambalo wanauliza. Hizo kura alizipata wapi? Eti kwamba kapokea kura milioni 31 kati ya kura milioni 32 ambazo ziliweza kupigwa. Sasa wananchi wanajiuliza, kipindi ama ukipenda siku ya kupiga kura, Watanzania hawakuenda kupiga kura, bali walienda kuandamana. Na nielewa mpenzi mtazamaji, walienda kuandamana. Sasa wanashangaa Tanzania mzima haikuenda kupiga kura. Hizo kura ambazo anasema eti kwamba milioni 31 kazitoa wapi?
Ongeza ndugu zetu wa Kenya wanatusaidia hapa. Bwana. Hey! Yenyewe tuko na familia ya Kenya hapo, ni msaada wa kuua huyu mbwa. Haturudi nyuma. Leo ni leo, kama amua iwe mbaya iwe mbaya tu.
Nina imani kwamba unazidi kunifuatilia. Karibu ili niendelee kukuhabarisha. Unajua Wakenya ni watu ambao wanatoa msaada haswa kwa wale majirani wa Tanzania. Wakenya wameamua kwamba hili tatizo haliwezi likawa la Tanzania peke yake. Lazima wahakikishe kwamba wanagawana majukumu ya kuhakikisha kwamba dikteta Samia Suluhu anahukumiwa ama anasalimu amri kutoka mamlakani. Wapenzi watazamaji, kumbuka kwamba madhira ambayo yanazidi kutendeka Tanzania sio mchezo. Unajua kitu ambacho dikteta Samia amekifanya, amezima intaneti Tanzania. Pili, amezima stima Tanzania, ili matukio ya hali halisi ambayo yanaendelea Tanzania yasije yakachapishwa online, yasije yakaendelea kusambaa. Wacha nikuulize mpenzi mtazamaji, ndio kama Samia Suluhu anasema kwamba yeye aliweza kuibuka mshindi na alichaguliwa na Watanzania milioni 31 kati ya kura milioni 32 ambazo ziliweza kupigwa, mbona anazima intaneti ya Tanzania? Yes, nauliza, kama anasema kwamba aliweza kushinda kwa njia ya uhalali, mbona anazima intaneti?
Pili, mbona anazima stima? Nguvu za umeme Tanzania hakuna. Yes, nguvu za umeme Tanzania hakuna. Anazima kwa nini? Kama anajua kwamba aliweza kushinda kiuhalali. Iwapo hajishuku, mbona anazima mtandao? Awaachie Watanzania ambao basi waliweza kumchagua mtandao. Awaachie mtandao. Kama yuko na imani kwamba hakuweza kuiba kura, awaachie mtandao basi. Awaachie nguvu za umeme. Kipindi ambapo umechaguliwa na Watanzania kiasi hicho, hata upaswi kuogopa. Haupaswi. Kwa sababu wapenzi watazamaji, Watanzania ambao walijiandikisha kama wapiga kura walikuwa milioni 37. Lakini kulingana na Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania inasema kwamba wananchi ambao walijitokeza kwenda kupiga kura walikuwa milioni 32 na Samia akapata milioni 31. Kama anahisi kwamba aliweza kupata kura za ukweli za kiuhalali, si awaachilie Watanzania waendelee na mtandao? Mbona anawazimia? Mbona ametuma askari polisi kuelekea kwa mahospitali yote Tanzania kwenda kubeba miili ili wafiche ushahidi ambao unaonyesha madhira ambayo ameweza kuyafanya Tanzania? Mbona? Ni swali langu ambalo nauliza. Ni swali ambalo nauliza. Mbona? Kama anahisi kwamba ndio aliweza kuchaguliwa kiuhalali, mbona anafunga mtandao? Tusemezane ukweli. Tusemezane ukweli. Kile ambacho Samia Suluhu anakipanda sasa hivi Tanzania, atakuja kukivuna. Yale machafuko ambayo anapanda Tanzania atakuja kuyavuna wakati mmoja. Sasa hivi anaweza akasema kwamba yuko na jeshi, yuko na polisi. Kuna wakati ambao atavuna yale maovu yote ambayo aliweza kuyapanda Tanzania. Yaani video ambazo niko nazo ambazo siwezi nikachapisha hapa, Watanzania wameweza kuuawa kinyama kwa kupigwa risasi tu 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 tu. Siwezi nikaziweka hapa kwa sababu ya kanuni za YouTube. Ule uoza ambao ameweza kuupanda Tanzania, ipo kipindi ambapo ama upo kipindi ambapo atakuja kuvuna. Mimi ndio nakwambia. Na Wakenya wameamua kwamba haya matatizo hayawezi yakawa ya Watanzania peke yake. Wameamua kwenda pale kwenda kusaidia Watanzania wamuondoe huyu mtu ambaye ameweza kuiba kura. Kama Samia anajua kwamba aliweza kuchaguliwa kiuhalali, mbona alifunga mtandao? Mbona aliweza kuwatenga viongozi wa upinzani wasigombee kiti cha urais? Mbona aliweza kuzima stima? Ndilo swali ambalo unauliza. Unajua Waswahili walisema hivi, akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Na Kenya wameamua kwamba lazima wasaidie Tanzania wakati huu mgumu. Wao ndio marafiki wa Tanzania. Wazo lako ni lipi?